Mtandao wa Jinsia na Mabadiliko ya Tabia Nchi Tanzania GCCTC umewaleta pamoja wadau wa mazingira na haki za binadamu kutoka asasi ya kiraia na serikali ili kujadili mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi NCCRS 2021-2026 utambue jinsia kama kipengele muhimu katika kufikia lengo la kuimarisha uwezo wa kitaifa kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza wakati wa mkutano huo, mkurugenzi wa asasi ya Tree of Hope Fortunata Manyeresa, ambaye pia ni mwanachama wa mtandao huo, amesema katika mkutano huo wametoka na azimio la kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi na kutoa elimu itakayosaidia jamii kutambua sababu za mabadiliko hayo na kuchukua hatua stahiki.
Mtandao wa Jinsia na Mabadiliko ya Tabia Nchi ni mtandao ambao unashirikisha asasi kadha wa kadha, lakini tulianza na asasi sita na Tree of Hope tukiwa mojawapo wa asasi waanzilishi. Lengo la kuja na mtandao huu ilikuwa ni kukidhi mahitaji ya kijinsia ambayo tulikuwa tunaona kwamba sera zetu na mikakati na mipango mingi ilikuwa haina jicho la kijinsia. Kwa hiyo kwa kufanya kazi kwa karibu sana na ofisi ya Makamu wa Rais, tulianza mashirikiano yetu toka 2020 ambapo tulitengeneza position paper iliyokuwa inaonyesha hali halisi ya masuala ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi na namna gani mipango yetu inaakisi masuala mazima ya jinsia. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais tumekuwa pamoja na mpaka sasa tuko katika kufanya kitu tunaita popularization au tunazungumzia sasa ule mkakati wa jinsia na mabadiliko ya tabia nchi, namna gani unabeba jicho la kijinsia. Kwa hiyo tumekuwa hapa kwa ajili ya kushirikishana au tunasema ni kama ni policy brief ambayo inawainform wadau katika ngazi ya serikali lakini asasi za kiraia, na kwa pamoja tumetoka na maazimio ya kwamba baada ya kwamba tumetoka mkutano wa COP, bahati nzuri nimeweza kushiriki mwaka huu COP 28 pale Dubai, na tumekuja na tumeona serikali kama imejizatiti, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo kwenye COP 28, lakini alikatisha ile ziara kutokana na maafa ya Hanang. Kwa hiyo tunaona serikali imetoa mkono au imejikita katika kuunga jitihada za kuhakikisha kwamba tunakabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi.
Aidha, baada ya mkutano huo kulifanyika ziara fupi kutembelea baadhi ya kata zilizopo jiji la Tanga na kutoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi kwa wananchi wa kata hizo, ambapo mkurugenzi kutoka shirika la FEMAPO Arusha, Matias Leamunda, ambaye pia ni mwanachama wa mtandao huo, ameelezea sababu zinazochangia mabadiliko ya tabia nchi.
Hali ya kuchafua mazingira kusababisha hewa ukaa inatengeneza utando ambao jua, miale ya jua ikipiga duniani inashindwa kuondoka kurudi ilikotoka, kwa sababu inatakiwa iondoke ili ibaki ile michache tu ya kutusaidia sisi kuishi. Ndivyo Mungu alivyotengeneza huo mfumo, kwamba miale ya jua itakuja itatupa uwezekano wa sisi na oksijeni ili tuweze kuishi, lakini miale mingi inatakiwa iondoke. Sasa haiondoki tena, inabaki kwa sababu ya ule utando ambao umekaa pale unazuia ile miale isitoke. Sasa inapozuia vile, ndio kitu kinachoitwa, wataalamu wanaita global warming, kwamba ongezeko la joto duniani. Sasa ile joto likishaanza kuongezeka duniani, hali ya hewa inaanza kubadilika. Sehemu ambayo mlikuwa mpate mvua kila Januari, mnashangaa mvua haitokei tena Januari. Sehemu ambayo mlikuwa kuna mvua chache, zinakuja nyingi mpaka mafuriko yanatokea, yanaleta uharibifu wa mali na hata maisha ya watu yanapotea.
Na hapa ni wadau mbalimbali waliohudhuria mkutano huo wakielezea namna walivyo na jukumu la kutoa elimu kwa jamii juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ni kutokana na suala la leo la kuhusu mabadiliko na tabia ya nchi, ina maana kwamba tunatakiwa tuwajengee ufahamu ambayo katika kibao kionyesha kwamba ni kuleta ku create awareness, kuwajengea ufahamu au uelewa wa kuhusu tatizo ambalo litajitokeza. Cha kwanza kabisa katika kuwajengea uwezo ni watambue kwanza tatizo ni nini. Wakijua tatizo ni nini, wataanza kujenga akili ya kufahamu kwamba tatizo hili linaweza kusababisha kitu gani. Lakini pia watambue ya kwamba katika tatizo hili, je, ni kundi lipi au makundi yapi tunayafahamisha zaidi katika mabadiliko hayo? Ni makundi yote, akina mama, akina baba, vijana na hata watoto pia, kwa sababu haya yanapelekea katika matatizo mengine baadaye wasipofahamu.
Nikizungumzia neno influencer, influencing, hili neno ni dhana ambayo inahitaji sio kazi ya muda mfupi, ni kazi ya endelevu, inahitaji muda, hasa kuhakikisha kuwa ni katika kuishawishi watoa maamuzi, watunga sera pamoja na wananchi kuhakikisha kuwa wanaelewa tabia, mabadiliko ya tabia ya nchi. Neno influencer tunazungumzia kuwa serikali, watunga sera wanatakiwa kutunga sera ambazo ni rafiki, ambazo zitaweza kusaidia kwenye kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia serikali na watunga sera wanatakiwa kuweka bajeti katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika kukabiliana na masuala mazima ya nini ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Hapa nimeshika kibao hiki kinasoma kama inasema hapa neno act. Act hii ina maana ya kwamba sisi kama wadau wa mazingira na wananchi wote kwa ujumla, kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa achukue hatua ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kila mmoja anatakiwa act, kwa maana kwamba jukumu la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni jukumu la kila mmoja wetu.
Winifrida Paul, Tanga Television Online.